Askofu Dr. Benson Bagonza. Askofu Dr. Benson Bagonza ametuma salamu imfikie Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwigulu Nchemba kupitia Waziri wa Mambo ya Ndani Simbachawene. Askofu Bagonza ameituma salamu hiyo imfikie moja kwa moja Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaona bwana, Askofu Bagonza amemwagiza na kumwomba afikishe salamu kwa Waziri Mkuu na kusema kwamba taifa hili linapaswa liendelee zaidi katika maridhiano ya bila kujikweza, ya bila kuonekana nani mwenye lawama, nani ashukiwe. Maridhiano ni kukubali yaliyotokea, maridhiano ni kuweza kusahau yaliyopita na wala sio kujikweza. Askofu Bagonza amesema mambo matano ambayo anapaswa kujiepusha nayo waziri mkuu. Amesema hayo mbele ya ugeni aliyotembelewa, na ugeni wenyewe alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani Simbachawene. Askofu Bagonza amesema kitu cha kwanza ambacho anapaswa kujiepusha nacho waziri mkuu ni pamoja na hila. Ameituma salamu kwa Mwigulu Nchemba, amesema kwamba wajihadhari na hila, yani ujanja ujanja. Katika maridhiano siku zote haitumiki ujanja ujanja, bali inatumika usawa na inatumika kitu ambacho kinaitwa mwongozo sahihi ambao hautomkandamiza mtu mwingine na wala hautomfanya mtu mwingine aonekane tofauti, hata kama ni kweli alikuwa tofauti. Hiyo ndio tafsiri ya maridhiano. Amesema kwamba hila si kitu ambacho kinatakiwa kukiwepo, na akaitafsiri ila ni ujanja ujanja. Maridhiano ya ujanja ujanja kikweli hayapo, ndivyo alivyosema Bagonza. Alitoa mambo matano ambayo anapaswa kujiepusha nayo waziri mkuu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ushindi. Yaani asitafute ushindi katika kuridhiana. Katika maridhiano siku zote hakuna ushindi. Maridhiano ni kuweka vitu sawa, na mambo yakishakaa sawa haionekani ni nani ambaye aliyekuwa na makosa au kashinda au huyu hajashinda. Maana ya maridhiano ni kukubali yaliyopita kwamba yamepita, sasa tusonge mbele kwa umoja na kwa ushikamano wa hali ya juu. Bagonza akaendelea kusema jambo la tatu. Naona bwana, jambo la tatu, lakini hili jambo la pili alikazia kwa kusema kwamba ujanja ujanja inaleta vurugu. Naona bwana, lakini pia ushindi pia unaleta vurugu. Akasema jambo la tatu ni kukwepa ukweli. Yaani usikatae ukweli, kile kilichotokea kama ni kweli usitumie nguvu kubwa kukikataa. Naona bwana, kukikataa sio jambo sawa kwa jinsi alivyosema Bagonza. Naona bwana, kukwepa ukweli, yani usiukwepe ukweli kwenye kutafuta maridhiano. Lakini jambo la nne alisema kwamba matumizi ya madaraka. Naona bwana, kutumia matumizi ya madaraka vyema kutakufanya uwe katika msingi uliokuwa bora zaidi kuliko kutumia madaraka hayo kutafuta ushindi. Naona bwana, madaraka yatumike katika kupatikana maridhiano, sio kutafuta ushindi, kwa mujibu wa maelezo aliyosema Bagonza. Lakini pia jambo la tano amesema kwamba kujinufaisha na maridhiano, yaani asitokee mtu wa kujinufaisha na maridhiano, bali isipokuwa maridhiano ni muafaka ambao wote wote inabidi mpate mafanikio ya kuridhiana, sio mtu mmoja apate faida zaidi. Ameyasema hayo Bagonza. Naye pia waziri wa mambo ya ndani Simbachawene akaendelea naye kumshukuru Askofu Benson Bagonza kwa kile ambacho amekizungumza, na akasema kwamba salamu hizo Zitafika sehemu husika ambazo zimetolewa kama maoni ya Askofu Benson Bagonza. Naona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa na hayo ndiyo yaliyojiri. Sasa hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Hebu libonyeze. Bonyeza hilo neno. Kama umeshalibonyeza basi nikwambie kwamba wewe ushakuwa familia ya Mapochopocho Media, lakini kama bado fanya ubonyeze sasa ili nawe pia uingie katika familia ya Mapochopocho Media. Lakini pia unaweza ukatoa maoni yako na wewe kupitia kitu ambacho kinachoendelea, kitu ambacho alichokiongea Askofu Bagonza. Unaweza ukatoa maoni yako. Kwa heri hadi wakati mwingine. Bye.